Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, hata kuona tu. Jifichi popote pale, atakunyaka tu na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya U Heard.
Uko wapi sasa hivi?
U Heard.
Mambo ni hivi, mambo ni moto. Kwa mujibu wa shirika la wambea duniani Shilawadu linadai kwamba eti ndugu yetu katika muziki wa Bongo Fleva ameolewa ndoa ya uji. Hizo ni shamra shamra kuelekea kwenye mwezi mtukufu. Wenyewe walikuwa wamejifungia ndani, ye na Shemela wana ndugu wakaja ghafla bin vu, huku wakiwa wameambatana na shehe, ubani ukachomwa, ndoa ikafungwa. Halo, Haitham Kim, mambo?
Eh, kwa vipi?
Poa, ndugu yako Soudy Brown hapa.
Okay.
Wewe uko wapi?
Niko nyumbani.
Ehe, nasikia saizi mke wa mtu.
Yeah.
Acha. Alalalalalalalala, Jumapili hiyo.
Ah, Sudi.
Mbona tukualikana?
Eh?
Mbona hatukualikana?
Amna, kwani kila kitu mpaka kila watu wajue bwana, Sudi, na kila kitu mpaka na wewe ujue.
Ndoa ya uji hiyo.
Hiyo amesema wewe.
Ndoa ya mkeka.
Hiyo amesema wewe.
Mchora tatua jambo.
Na jambo mzima wa afya.
Mbona nasikia sasa yeye sio Muislamu?
Si Muislamu, sio Muislamu, tumesema wewe bwana. Basi siku nyingine unajitengenezea Sudi vipi?
Nasikia wazazi wako wamewanania, wamewanyapia nyapia wakaja kuvamia nyumbani.
Wala mna mtoto alionyapiwa, kila mtu alikuwa na taarifa. Na sisi ndio
Ah, wapi we? Nasikia hapo kilimo damu ilimwagika siku hiyo.
hamna mtoto alinyapiwa, tulikuwa na taarifa.
Alalalalalalalala, yo. Mahari kiasi gani?
Hiyo sasa haikuhusu. Sasa nitasemaje mahali kiasi gani? Wakati muoaji ndio anajua mahali yake shilingi ngapi.
Na urembo huo umeolewa bure.
Hiyo umesema wewe, hata kama bure, si nimependa mimi Sudi. Ikiwa bure
We, au wewe ulipangana na wazazi wako?
ni mimi nimependa.
Ulipangana na wazazi wako eh?
Hamna mtoto aliyepanga Sudi, hicho ni kitu ambacho tulipanga mimi, muoaji pamoja na wazazi wa pande mbili. Kwa hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinajulikana tangu, yani before hata anything happens. Kwa mpaka kitu kimetokea, ina maana sisi tuliamua. Ndio, kwa kama mtu angekuwa hajaamua, tunge hata tunapokuja kuozesha tungesema kwamba bwana, kwa nini imekuwa hivi na hivi, chochote kisingetokea. Unajua, hamna mtu anayelazimishwa kuoa au kuolewa. Unaelewa? Kwa hiyo it's something ambacho tulishapanga, kilikuwa known, lakini hatukutaka kila mtu afahamu, kwa sababu sio kila kitu watu wanapaswa kufahamu. Kuna vitu watu wanapaswa kufahamu, kuna vitu watu hawapaswi kufahamu.
Basi Shilawadu kwa anasema kwamba bana Haitham Kim na mbwembwe zake zote zile kaolewa ndoa ya mkeka.
Ah, ni Shilawadu, kumbe ndio msema. Sio sisi wenyewe, au sio?
Ah, Shilawadu sasa kutoka ndani ya familia hao.
Hapana, hamna Shilawadu kutoka ndani ya familia. Wote ambao wako ndani ya familia walikuwepo siku hiyo na watu walisherehekea. Mtu zangu walikuwepo, baadhi ya mama zangu, baba zangu wakubwa, yaani kuna watu walikuwepo. Yeah.
Mbona wanasema upande wenu ndo walikuja wengi? Mwaija alikuwepo, Mwaija Zayumba. Umeona?
Kwani sasa ina maana upande wetu ndugu zangu mimi ni Maija Zayumba peke yake tu?
Sasa si dada jamani.
Ah, ni dada sawa, lakini so lazima kwamba uone katika tukio waone watu wote, jopo lote liko hapa, lakini walikuwepo. Kwa upande wa Maija Zayumba, yeye vitu vingine vinavyofuata ni mambo ya sherehe sherehe na nini, kwa sababu sherehe ni karibuni tu, nayo pia sio watu wote wataalikwa, ni watu wachache ambao ni watu wa karibu.
Aya, poa. Msalimie mumeo mpya.
Namsalimia naye pia nakusalimia.
Ndoa za mkeka sio za mchezo mchezo. Inasemekana lakini eti.
U Heard.